Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponitazama. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, mwana wa maono na unabii. Leo tena nina maono mazito sana juu ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima. Nadhani kila mmoja anajua kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho amekuwa akikitolea ushauri au kile alichokiongea baada ya kuwaita waandishi wa habari na kuweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo kimsingi watu wengine wameweza kukosoa kile ambacho amezungumza mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu imenilazimu niwe naliombea taifa, lakini pia nimekuwa nikimwombea Josephat Gwajima, lakini pia nimekuwa nikiwaombea viongozi wengine wengi sana, kwa sababu kuna maono mbalimbali ambayo tunayapata juu ya taifa hili la Tanzania. Maono hayo mengine tunayasema, lakini mengine imetulazimu kukaa kimya na kuweza tu kuomba. Lakini Mungu Roho Mtakatifu ameniambia ya kwamba nije nikwambie maono haya, ya kwamba wewe kama ni mtu mzalendo, mtu mwenye mapenzi mema na nchi hii, basi unapaswa kuombea viongozi wengi sana. Lakini juhudi zako sasa hivi zihamishie katika kumwombea mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima. Kwa sababu nilipokuwa katika maombi mazito ya kuombea viongozi wa taifa hili pamoja na nchi hii ya Tanzania, kuna maono makubwa sana ambayo niliyapata kuhusu mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima. Ni kweli mtumishi Josephat Gwajima mafuta yameachiliwa juu yake kwa ajili ya kuondoa lile wingu ambalo nilitabiri wiki iliyopita ya kwamba naliona wingu zito katika anga la Tanzania, na anga hilo lilikuwa linaashiria hofu kwa wananchi wa Tanzania. Nikawa naona ya kwamba mtu mmoja imepaswa aachie mafuta Mungu juu yake ili aweze kwenda kuwasemea wananchi wengine. Hakika siku zilizopita hapo nyuma niliona ya kwamba Mungu ameachilia mafuta yake juu ya mtumishi Josephat Gwajima, kiasi kwamba watu wengi sana walishangaa kwa sababu Askofu Josephat Gwajima, tukumbuke ya kwamba amekaa kimya siku nyingi sana. Watu wakawa wanauliza, huyu Askofu Josephat Gwajima ni kwa nini amejilipua namna hii? Nataka tu nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui wewe unayenifuatilia na unayependa kunisikiliza. Kile ambacho unakiona kinaonekana nje ndicho ambacho kipo katika ulimwengu wa ndani, na huo ulimwengu wa ndani ndio tunaita ulimwengu wa roho. Sasa leo nimekuletea kitu ambacho nimeweza kukiona katika ulimwengu ule wa ndani kabla ya hicho cha nje hakijaweza kuonekana. Niliweza kuona kikao kikifanyika katika kiti cha enzi, yani Mungu pamoja na malaika zake. Na katika kikao kile nilikuwa nawaona viongozi mbalimbali wa dini na viongozi wa kisiasa wakipita katika kikao kile. Lakini cha ajabu na cha kutisha nilichoweza kukiona katika maono yale, nilikuwa nawaona viongozi baadhi ambao wanatawala katika nchi ya Tanzania, yani wabunge, madiwani pamoja na rais, wakibaguliwa na